Ukawa bado una mashaka, unaamini lakini bado kama vile unalinganisha imani yako na kitu kingine.
Mguu nje mguu ndani.
Hiyo sio imani tena.
Mguu nje yani Mm.
Ishakufa hiyo. Hiyo ishakufa hiyo. Soma kitabu cha Waibrania 11 pale utaona imani ya Ibrahimu ilivyokuwa thabiti kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ndio maana unamwona Ibrahimu ametoboa pale. Haikuwa na mashaka hata kidogo. Ibrahimu hakuwa na mashaka kwa lolote hata kidogo.
Mm.
Pamoja na kwamba ahadi yake ana miaka 75 alipewa. Ahadi yake ikachukua muda. Yaani ameahidiwa lakini kwamba utakuwa baba wa.
Mm.
Kumbuka akiwa bado huko kwa baba yake huko Mesopotamia.
Mm. Mm.
Utakuwa baba wa mataifa.
Mm.
Lakini hana mtoto. Hata kusingiziwa hana.
Mm. Sasa nitazaje kuwa baba?
Unaona? Hapo baba wakati sina hata mtoto, mtoto namfanya namtoa supermarket.
Nakuaje hapa? Mm.
Lakini aliamini kwamba itakuja tu, Mungu atafanya njia. Hata kama mimi naona kwamba hakuna njia, lakini Mungu atafanya nini?
Mm.
Atafanya njia. Umeona kitu hicho? Kwa imani unaamini, yani imani inatoboa hadi mwamba. Yani unaona mwamba huu, lakini imani inatoboa ule mwamba.
Kabisa. Kabisa.
Inaona njia.
Kuna jamaa fulani hivi walikuwa jela. Wale jamaa walipokuwa jela inasemekana waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Paulo na Sila.
Paulo na Sila. Yes.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Mimi najaribu kukuchokoza kwa sababu wewe ni mtaalamu, ni mwalimu wetu wa neno la Mungu, ni mwinjilisti pia. Mimi najaribu kuchokoza tu kidogo kwa faida ya mtazamaji ili aweze kupata vitu. Wale jamaa, muda pia sio rafiki kwa uchache sana, maana inabidi tuende kwenye kipengele chetu cha mada. Wale jamaa waliamini, wakaomba, milango ikafunguka.
Ndio.
Vipi, unaionaje? Unaizungumzia vipi katika hali ya kawaida?
Maombi bila imani, hayo maombi hayafai.
Mm.
Tunaona wakati hawa watu watumishi wa Mungu wamekamatwa kwa kisingizio kwamba Yesu ameshakufa na habari za Yesu zimeishia hapa.
Mm.
Hatutaki tena kusikia makelele, Yesu, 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 Ukristo umeshaishia hapo. Basi kama wewe hujaondoka na huyo Yesu, basi fanya mambo yako mengine.
Mm.
Lakini kwa sababu ule moto, ile vuguvugu, uamsho uliokuwepo kipindi kile, kanisa la mwanzo, watu walipokea Injili, hawakusikiliza, walimsikiliza Mungu. Hawakusikiliza yeyote hawakusikiliza uongozi uliokuwepo, sijui na nini na nini, mamlaka, dola iliyokuwepo Kirumi ilikuwa ni hatari sana.
Zile kelele kelele.
Lakini hawakuisikiliza, walimsikiliza. Mpaka Paulo akasema, nani Petro akauliza, tuwasikilizeni nyie au tumsikilize Mungu?
Mm. Bwana, sio mchezo.
Wakakamatwa, wakawekwa ndani, wakasiwekwa ndani, wakasema sasa hapa hapo nendeni sasa, endeleeni sana mambo yenu. Si mnajifanya nyinyi mna imani, mnamwamini huyu Yesu, sasa endeleeni humo ndani.
Mna imani sana. Eh.
Waumini waliokuwepo huku, waliobaki ambao hawakufungwa, akasema haiwezekani, huyu Mungu tunayemwamini anatatutetea kwenye hili. Kaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Funga na kuomba. Kule kule wakiwa gerezani. Zile pingu walizokuwa wamepigwa pingu, wamepigwa pingu zikakatika kama uzi ulioguswa na nini? Na moto. Kwa tunaona kwamba imani
Asante sana. Hapo ndo nilikuwa napataka. Yaani nilikuwa napataka hapa sababu pia muda wetu pia sio rafiki sana. Nilikuwa nataka tu mtazamaji aelewe.